Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Sauli. Tunapatikana Mbopo kwa Msauzi, kanisa la Pentekoste Mlima wa Baraka. Niko mahali hapa kukufundisha wewe ambaye unayenitizama na kuisikia sauti hii. Acha nikwambie kitu, mwana wa Mungu. Katika maisha haya kuna wakati mambo yanakuwa ni magumu, hayaendi. Kuna wakati unakuta ndoa ni ngumu, haiendi. Kuna wakati unakuta biashara ni ngumu, haziendi. Kuna wakati hata kufanya kazi ya Mungu unashindwa, unabaki unafadhaika. Sikia nikwambie, ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa kwanza, Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Yamkini unafadhaika, mwana wa Mungu. Yamkini unapitia katika kipindi ambacho ni kigumu. Yamkini unapitia katika changamoto ngumu. Yamkini unafadhaika, hauoni hata mlango wa kutokea. Mwana wa Mungu, nataka nikwambie kitu. Yesu Kristo ndiyo njia. Yamkini katika maisha yako umeona kabisa hakuna hata njia ya kutokea. Umeenda sehemu nyingi sana, unaona bado. Nisikilize wewe unanitazama. Njia ya kweli na uzima wa milele ni Yesu Kristo. Ukisoma mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mwana wa Mungu, Yesu ndiyo njia. Ukiona mbele yako hamna njia, kuna giza, muite Yesu. Muite Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikosa njia, walimuita Yesu. Petro alikuwa anataka kuzama, alimuita Yesu kwa sababu aliona njia pekee ni Yesu. Mwana wa Mungu, muite Yesu. Katika ndoa yako muite Yesu. Katika kazi yako muite Yesu. Katika huduma yako muite Yesu. Kila kitu muite Yesu, kwa sababu Yesu ndiye njia. Mimi ninawapenda na ninawasalimu katika jina la Yesu. Yesu akawe njia katika maisha yako. Amen.